Naam, Harun Ndoro Thoya, wengi wenu mnanifahamu kama Malenga 003, na leo hii basi nawajieni na shairi lenye mada mapenzi ya kifaurongo, na kama kawaida siku zote mie hukwambia baada ya kutizama video hii like, comment, kisha usiwe mchoyo, share na mwenzio apate kujua pia yeye apate kuonja utamu wa Malenga 003. Kisha cha muhimu zaidi na kuomba wewe mtazamaji wangu subscribe to my YouTube channel ili tuweze kujengana. Shairi lenyewe nimekwambia lina mada mapenzi ya kifaurongo. Wahenga narudi kwenu, poleni nimekosea, kwa yale maneno yenu mlosema mekosea. Ule usemi wa kwenu leo umenitokea. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Nilidhani mwanichocha kumbe mambo parawanje, mwenyewe nilijichocha nikajikuta ninje. Mrembo alinichocha usemi tukauvunje. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Ndoro nilipo najuta na majuto mjukuu, ni machozi tunafuta kwa humoshi wa kifuu. Alinipaka mafuta mwanzo chini hadi juu. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Visenti vyangu kavila kaniacha matani, mwisho kaniacha bila kaepa mtani. Nabaki kumwomba Mola amenipa mitihani. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Meseji za kila siku eti bebi nakupenda, kumbe likuwa usiku kulipokucha kaenda. Mjazo wa kila siku wajue ninampenda. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Laiti ningalijua mpenzi wangu ni lungwi, haraka ningeamua nimrudishe kwa kungwi. Nilichelewa kujua hana rangi kama lungwi. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Mapenzi yake jamani, kumbe ya kifaurongo, yasiyo ya kizamani yalijazana urongo. Hakuniona thamani kwa uo wake urongo. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue. Malenga nahitimisha wasia na waachia, akija kwako kubisha sijaribu kumwachia. Kama pete tamvisha basi moyo tamwachia. Mpende akupendaye aso kupenda mtimue.